Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakupa tafsiri ya ndoto. Ikiwa mtu anaota ndoto kwamba analala na maiti, yani umelala chumba kimoja na maiti, kwamba mtu kafariki kisha ukalala naye mpaka asubuhi. Sawa, mtu akiota ndoto kama hii, nini maana yake? Natambua kwamba kuhusiana na masala mazima ya kulala na maiti, maana yake sio kulala kimapenzi, hapana. Yani kile chumba ambacho maiti yupo na wewe ukalala chumba kile kile. Sasa ukiota ndoto kwamba umeota kama umelala chumba ambacho kina maiti, tafsiri yake ni kitu gani? Iwe ni maiti hiyo ipo nyumbani kwako au iwe kwa msikitini au iwe kwa hospital, lakini ukiota ndoto hiyo kwamba umelala kwenye chumba ambacho kiko maiti mpaka asubuhi, tafsiri yake ni kitu gani? Inshallah nazia masikio ili upate kujua nini tafsiri ya ndoto hii. Anasema waman raa kaannahu baqiya ma'ahum mayitan fa innahu yamutun ala bid'atun au yusafiran safaran la yarji'u minhu. Anasema mwandishi, waman raa, na mtu atakayeota ndoto, kaannahu baqiya ma'ahum mayitan, kama vile mtu kabakia kukaa na maiti, yani kile chumba ambacho maiti yupo kalala na wewe ukalala chumba hicho hicho. Sasa ukiota ndoto kwamba umelala kwenye chumba ambacho kuna maiti mpaka asubuhi, tafsiri yake anasema tafsiri yake fa innahu, hakika mtu huyo aliota, yamutun ala bid'atun, atakufa kifo cha ghafla, au yusafiran safaran, au atasafiri safari ambayo la yarji'u minhu, hatorudi nyumbani kwake. Kwa ukiota ndoto kwamba unalala katika chumba ambacho kuna maiti mpaka asubuhi, basi kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza utakufa kifo cha ghafla. Kitu cha pili, au utapata safari ya kusafiri nchi ya mbali, lakini ukisafiri huko hutorudi tena katika nchi yako, utakufa huko huko na utazikwa huko huko, au utakuja kuzikwa kwenu. Kwa ukiota ndoto kama unalala katika chumba ambacho kina maiti mpaka asubuhi ukalala, basi tafsiri yake utakufa kifo cha ghafla, au utapata safari, utasafiri nchi ya mbali, lakini hutorudi kwenu, utakufa huko huko kwenye safari yako. Kwa hii ndio tafsiri ya ahlam, ndio tafsiri za ndoto ambazo watu wengi sana wametoa ushauri kama nini nasomesha tafsiri za ndoto hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na ndoto mbaya atuepushe na ndoto mbaya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalia khair inshallah. Mimi sina la ziada isipokuwa fuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kwa sababu ina faida kubwa sana. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.